Shetani na wachawi wako leo utaachia vyote ulivyoniibia leo, utaachia uchumi leo, utaachia watoto leo, utaachia ndoa yangu.
Na wachawi wako leo utaachia vyote ulivyoniibia. Leo utaachia uchumi wangu. Leo utaachia watoto wangu. Leo utaachia ndoa yangu. Kanyaga, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Piga kelele ya shangwe kwa Yesu.
Yeah.
Hivi ninavyosema wachawi wanaumia, maana amewatesa muda mrefu, hawapendi. Jana mliona watoto wetu wanafanywa misukule, watoto wanasoma lakini sio wao, nafsi zao zimehamishwa. Wengine wanatumikishwa kwenye mashamba ya miwa, wako shuleni lakini sio wao, nafsi hazipo. Alafu mnasema Kirungu tuna watoto, Kirungu kuna maisha. Hakuna maisha kama Mungu hayupo. Hakuna maisha kama mfalme hayupo. Hakuna maisha kama tumekamatwa na kutekwa nafsi zetu. Tunahitaji kufunguliwa.
Yes.
Tunahitaji kukombolewa.
Ndio.
Na Yesu yuko tayari jioni ya leo.
Yes.
Nasema yuko tayari jioni ya leo.
Amen.
Hivi unajua hapa kwenu kuna watu wanaishi kwa neema. Kuna watu huwa kila wanapopata pesa wanakuwa wanatumikia magonjwa tu, matatizo tu. Yaani umepata shilingi wakati hauna hela, hata malaria hamna. Na hapa kwetu kuna mbu. Niliwahi kuja wakati wa mbu, wachungaji, nimefanya kikao kwenye ile jengo la hospitali. Nashangaa mbu wote wananifuata mimi mgeni. Wote. Ilibidi majamaa wakanitengenezea neti. Mimi naongea nao niko kwenye neti. Wao wanakaa. Wala mbu haiwagusi wao. Nasema mbu wa ajabu sana. Haiwagusi. Mimi naongea wanang'ang'ania mpaka neti, wanataka kutoboa waje waning'ate. Lakini ngoja niwaambie, kuna watu.